Wakazi wa Buza wameulalamikia uongozi wa mtaa wa Amani kwa kutoweka mazingira salama, hali ambayo inawafanya kuwa na wasiwasi huenda wakakumbana na magonjwa ya milipuko. Wananchi wa eneo hilo wameyasema hayo ikiwa zimepita siku 9 tangu Wizara ya Afya ilipotangaza mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya jiji la Ilala, huku watu 10 wakithibitika kuwa na ugonjwa huo. Margaret Dostan ameeleza kwamba wamekuwa wakipata kero katika mtaa wao, hali ambayo wakati wa mvua maji machafu yamekuwa yakitiririka katika maeneo yao ya makazi na kusababisha hatari za kiafya.
Wa News Time. Tunapata kero sana matakataka na maji, mvua zinavyonyesha yanapita na sambaa katika majumba. Mtoto wangu jana alipatwa na ugonjwa wa kuharisha, nikaambiwa ndio dalili ya kipindupindu, choo cheupe, akawekwa maji, kalazwa mapumziko hadi jioni, ametoka. Na leo asubuhi mtoto mwingine naye ameshaanza kuharisha kipindupindu na naelekea hospitali tena. Na hapo pia nilipokuwa hospitali, majirani zangu kama watano, watoto na wakubwa, wote tumekutana hospitali kwa maeneo haya.
Na ninafikiri kwa kupitia video hii mimi kama niliyekuwa mgombea udiwani wa Chadema kata hii ya Buza, ninaendelea pia kuhakikisha kwamba hili swala tunaendelea kulipigia kelele, tunaendelea kulifanyia kazi nikiwa pamoja na wananchi. Ila pia wananchi ninaomba msichoke, mapambano lazima yaendelee. Ni lazima tuhakikishe haki yetu tunapata, haki ya kuwa na mazingira safi na salama tunatakiwa tupate.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Buza Mohamed Mbagalo amesema changamoto hiyo inakwamishwa na mkandarasi kwa kutohakikisha anafanya kazi yake kwa ufasaha, kwani walishakaa kikao na halmashauri ili kutatua changamoto hiyo, lakini hakuna kilichofanyika.
Toka hapo mwanzo alionekana kwamba hana uwezo, na sisi kama viongozi wa serikali tumelalamikia sana. Juzi tulikuwa kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, lakini kikubwa tulikuwa tunamlalamikia huyu mkandarasi. Taka ambazo umeziona pale ni taka ambazo zipo karibu kata mzima ya Buza, kila mtaa ukenda taka zimeenea, taka zimeenda kumeenea katika mtaa wa Kidagaa, taka imeenea katika mtaa wa Mji Mpya, ukenda mashine ya maji namba 5 taka zimeenea. Lakini sosi kubwa, huyu mkandarasi anaonekana hana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba katika moja ya maazimio ya kile kikao cha kamati ya maendeleo ni kuona ni namna gani tunaweza tukachukua msaada wa kisheria wa kumuondoa huyu mkandarasi katika maeneo. Lakini ni kweli taka zimeenea kila maeneo. Juzi nilijaribu kukaa na wale wahandisi wake, wale watendaji kazi, tukakubaliana, wakanihakikishia kwamba gari zaidi ya 2-3 zitakuja katika lile eneo kuziondoa zile takataka, lakini mpaka sasa hivi imekuwa sifuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jambo hili kwetu linatusumbua, hasa ukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha mvua, lakini vile vile kuna tishio la kipindupindu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunaomba sana sana sana, niwaombe sana wananchi kwamba kero mnayoipata nyinyi ndio kero ya kwetu, inatuumiza, inatuumiza, inatuumiza.